Wewe Bwana, hakuna mfano wako, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Sifa za moyo wangu si kwako Bwana. Oh, moyo wangu unakupenda, unakutamani siku zote. Asante kwa watoto wako hawa, watoto wako, wajoli wako kwa wakati wake, walio wadogo na walio wakubwa. Bwana, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumejihudhurisha Bwana, tunataka kukusifu, kuabudu na kusikia mtumishi wako atakaposimama kusema nasi Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu katamie mioyo ya watoto wako walio wadogo na wakubwa, ikawe leo siku ya tofauti, ikawe leo siku nyingine tena ambayo Bwana tutakutana na nguvu zako, ambazo Bwana tutakutana na kubadilishwa na wewe, na ya kwamba Bwana, baada ya ibada hii sisi sote tulio watoto wako mahali hapa hatutakuwa vile vile. Yesu, I love you, Lord. I love you so much. You are my first priority, you are my desire. Wewe ni tamanio langu, wewe ni haja ya moyo wangu. Shea kasakaya maisha yangu. Asante Yesu. Asante Yesu. In your presence, there's peace, there's joy, there's love, there's compassion. I just love you. Tunakupenda tu Bwana Yesu. Uweponi mwako kuna amani, kuna furaha, kuna ukarimu, kuna kila tunachokihitaji Bwana. Hatutaki kutoka mahali hapa, maana wewe upo Yesu. Hatutaki kuondoka mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe upo. Bwana, wewe ni kila kitu kwetu. Hata tungekuwa na mali ya dunia nyingi mno, magari na mashamba na manyumba, bado tusingepata utoshelevu tunaopata kutoka kwako Bwana. Oh, thank you Lord. Asante Yesu. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana. Namshukuru Mungu kwa upendo wake kwetu sisi sote, kwamba amewalinda, amewatunza, na mimi pia amenipa safari nyingi. Nimesafiri, nimetibiwa na nimerudi nikiwa na afya nyingi na mapito yangu mengi lakini mazuri kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ninafurahi kuona kila nayemuona. Mungu akubariki. Nina watu ambao ninaona ni wageni, sijawahi kuwaona tena, na kuomba endapo wewe ni mgeni, inawezekana wewe sio mgeni tena, lakini kwangu mimi ni mgeni, na kuomba baada ya ibada usiondoke, unisalimie niweze kukufahamu. Mimi naitwa Mchungaji Josephine Glorious, ni mchungaji wa kanisa hili, lakini pia ni associate pastor katika kanisa la KICC kule kanisa letu, na niko mbele za Mungu wakati huu nikimshukuru sana Mungu kwa ajili yenu, nikimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, mume wangu Mchungaji Glorious na timu nzima ya wachungaji, ya kwamba kanisa hili liliendelea kulelewa na kutunzwa vizuri hata wakati ambapo mimi binafsi nilikuwa nimesafiri. Safari yangu ilikuwa njema na Mungu amenitendea mambo mema sana. Nina mambo mengi ya kuwashirikisha na muda ni mdogo, lakini tutashirikishana kama tunavyoenda. Wiki hii imekuwa wiki ya baraka sana kwangu pia, kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya huduma pamoja na wamama fulani kutoka Marekani kule katika kanisa la KRT. Sikujua kama taarifa iliwafikia, lakini taarifa nyingi za kanisa zinawekwa kwenye group. Kwa hiyo kulikuwa na conference, kongamano la wanawake, na ibada leo pia nimeweza kufanikiwa kuingia katika ibada ya kwanza kule KICC. Nataka nikuambie Mungu anafanya kitu. Kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Na kuomba kama ulishawahi kuishi maisha ya mazoea kwa Yesu, isiwe hivyo tena. Sasa hivi katika nyakati tunazoishi sio Kuwa Mkristo wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo analiandaa kanisa lake kwa namna ya pekee sana. Tumekuwa na kongamano la baraka mno, na hapa juu wanaume walikuwa wanafanya kongamano hapa KICC, wanawake kule KRT, na pande zote mbili Mungu ametuhudumia kwa namna ya pekee sana. Na leo asubuhi pia mchungaji yule aliyekuwa anahubiri ameyakusanya yote yale ya KRT na huku juu akachanganya akahubiri. Lakini ukijaribu kufuatilia utaona ya kwamba ni mambo ya ajabu ambayo Mungu anatuandaa kwayo. Na mimi kama mchungaji wenu nimekopi kila kitu kwa kuandika kwa simu, nimewaomba notes, nitajiandaa, nitakuja kuwashirikisha. Mimi nawaambia sina shida ya kukopi kitu mahali nitawaletea. Si mama kuku si yuko hivyo jamani, akikuta kimdudu mahali anaokota kile kimdudu analeta kwa watoto wake, anahakikisha wameshiba. Kwa hiyo nyinyi ambao tutakuwa pamoja kwa muda fulani hapa, nitakuwa nawashirikisha mambo ya baraka sana kutokana na mafundisho haya ambayo nimeyapokea wiki hii. Ninawapenda sana sana. Nilisema niwasalimu kama mchungaji wetu hajasimama kutuhudumia, lakini niseme kwamba nawashukuru sana kwa maombi yenu, mmeniombea. Kuna miujiza fulani mikubwa sana imenitokea ambayo ninaona kuna maombi nyuma yake, kuna push fulani hii sio kawaida. Kwa hiyo ninawashukuru, mmenisukuma. Kwa hiyo yoyote yule ambao ulinitaja mbele za Mungu na kushukuru. Wakati mwingine hata hunitaji, lakini unawaza hivi mchungaji wetu atarudi lini? Hiyo tu inatosha kwamba Mungu anaona unajali, unanifikiria. Asante sana wanangu, nawapenda sana. Mungu awabariki sana sana. Naomba basi wakati huu kwa haraka kabisa nimlete kwa mtumishi wa Mungu, ataendelea mgeni na wako. Usipokee katika mazoea kama alivyohubiri Jumapili iliyopita. Naomba hebu chukua chakula hiki kama chakula kipya. Mungu akubariki mchungaji. Tuombe, tumwombee mchungaji. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa mtumishi wako huyu. Naomba Baba mfunike kwa damu yako, mwatamie Bwana kama kuku anapoatamia mayai yake, na ukazalishe mambo mapya katika kinywa chake asubuhi ya leo, mambo ambayo tunayahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Piga tu makofi mengi ya utukufu Yesu. Namshukuru Mungu tena, Mungu amenipa neema. Na Jumapili iliyopita nilifikiri itakuwa ya mwisho kwa kipindi hiki, na kile ambacho nilikuwa nafundisha nikawa nimekusudia kukiachia Jumapili. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya jana mchungaji Fidelia alinitafuta kwa simu akaniomba niendelee hapa. Bwana asifiwe sana. Na lile wingu la somo lilokuwa yes, okay. Mama anakumbusha watoto, nilishasahau. Watoto tafadhali naomba msimame. Watoto. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa baraka ya watoto ambao umetupa. Tunasema asante kwa neema yako Jehova Mtakatifu, kwa kila mtoto ambaye yuko mahali hapa. Saa hii tunawaleta mikononi mwako. Wewe Mungu uliyesema, acheni watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunaomba nguvu yako na neema yako ya kujifunza asubuhi ya leo, kujifunza katika mapenzi yako, kujifunza katika kusudi lako, ikawatamie mioyo yao, ikawatamie fahamu zao na fikra zao, wakujue Mungu wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Uwajaze kwa Roho wako Mtakatifu, uwafanye upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila pando alilopanda adui katika mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawafunika kwa damu yako Yesu inenayo mema kuliko ile ya Habili, ikanene utukufu, ikanene nguvu, ikanene baraka, ikanene uweza wako, mafanikio na ukuu wako juu ya watoto hawa. Hata walimu wao nawaweka mikononi mwako Bwana, wajalie.
Jina Mungu awabariki sana. Mungu awatumie walimu na watoto kwa upako. Kwa hiyo nikawa nina Jumapili nikawa nadhani kwamba sitakuwepo Jumapili hii, lakini Mungu amenipa neema tena ya kuwepo Jumapili hii. Bwana asifiwe sana. Sasa Jumapili nilikuwa naongea nikiwa nalimaliza lile somo ambalo tulikuwa tumeanza kujifunza kwa wiki kama tatu, somo la nidhamu ya Kiroho. Kwenye somo la nidhamu ya kiroho tuliangalia maeneo kadhaa ambayo ni vizuri Mungu akatupa neema ya kuwa na nidhamu kwenye hayo maeneo. Jambo la kwanza tukasema nidhamu ya fedha. Kwa nidhamu ya fedha kule ndani tukaona kuna kitu kinachoitwa sadaka, yaani nidhamu ya mtu ya fedha kwa sisi watu tuliookoka huwa inaanza kwa kumheshimu Mungu kwa mali zetu, ndio maandiko yanavyosema. Lakini tukaona nidhamu ya vitu vidogo vidogo, kuheshimu vitu vidogo vidogo, lakini tukaona nidhamu ya ibada, na hicho ndicho tulichomalizia siku ile ya jana ya Jumapili, nidhamu ya ibada. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya ibada. Tukayataja mambo ambayo ni utovu wa nidhamu. Tulitaja mambo kadhaa ambayo ni utovu wa nidhamu. Naomba nitaje jambo jingine ambalo ni utovu wa nidhamu, alafu niendelee. Kutokutii maelekezo ya shemasi ni utovu wa nidhamu. Shemasi anakuambia keti hapa, wewe unataka uketi mahali pengine. Hiyo ni nini? Ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hakikisha unatii maelekezo utakayoelekezwa hapa kanisani na shemasi, kiongozi mwingine yoyote, ni sehemu ya nidhamu yako ya ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini tukasema kwamba ibada ni matokeo ya Mungu kujifunua kwako. Ibada ni matokeo ya Mungu kujifunua kwako. Kama Mungu hajajifunua kwako, ibada yako itakuwa ni ya kusubiri maelekezo. Kiongozi wa ibada atakuelekeza cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajajifunua kwako. Lakini Mungu akijifunua kwako, hakuna mtu atakuelekeza nini cha kufanya, utamwabudu. Yoshua alipokutana na amiri jeshi wa jeshi la mbinguni na amiri jeshi akajifunua kwake, hakuambiwa aende chini apomoke kifudifudi, alienda yeye mwenyewe kifudifudi. Yohana alipomuona Yesu kule Patmo, akaona miguu yake inang'aa kama shaba, hakuambiwa nini cha kufanya. Wewe unaambiwa nini cha kufanya kwenye ibada kwa sababu Mungu hajajifunua kwako. Na mimi ninakuombea Mungu ajifunue kwako. Akijifunua kwako, waongozaji wa ibada watajisikia vizuri, kwa sababu hautakuwa msumbufu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuongee kitu fulani kinataka kipo pia kilikuwa sehemu ya kile ambacho nimefundisha kwenye ile somo la nidhamu, kinachosema maombi. Kwa kiweka vizuri ili kiendane na somo lililopita, tuseme nidhamu ya maombi. Nidhamu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya maombi. Biblia inasema ya kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ni maneno matatu tu kwenye huu mstari. Anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanaomba, lakini wengi hawaombi kwa mwendelezo. Wanaomba wakisukumwa na matukio. Mambo yakiinuka magumu kazini ndio anaomba. Changamoto zikiinuka kwenye ndoa ndio anaomba. Ufaulu ukienda chini ndio anaomba. Kama unaomba kwa sababu kuna kitu kinakusukuma kuomba, kuna changamoto inakusukuma kuomba, kuna shida inakusukuma kuomba, wewe unaomba kwa kusukumwa na matokeo na matukio. Hatupaswi kusukumwa na tukio fulani kuomba. Kuomba inapaswa iwe nidhamu, iwe ni sehemu ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa matokeo ya watu kuomba bila mwendelezo huwa yanawafanya wawe na wapitie wakati mgumu kuomba. Watu wengi wakiwa wanaomba wanakuwa ni kana kwamba wanateseka. Haleluya. Ukitaka kujua mtu anateseka kwenye maombi, yaani anaomba badala afurahie lile tendo la kuomba, lakini lile tendo la kuomba linamtesa. Dalili yake mojawapo, kila muda atakuwa anaangalia saa. Ataomba dakika moja, yeye akili yake inasema unaomba nusu saa, ataangalia kumbe ni dakika tu imesogea moja peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa Ukianza kuona hivyo, maana yake ni kwamba wewe hauna mwendelezo wa kuomba. Niangalieni watumishi wa Mungu. Tunapoomba ni kama tumeanzia safari yetu hapa, alafu unaomba unapiga hatua kuja hapa. Hiyo ni leo. Kesho ukija, auanzie hapa ulipoishia, unaanzia kule ulipoanzia. Kwa utaomba, utakuwa na uwezo wa kuja hapa ulikoishia jana, lakini utakuwa na uwezo pia wa kwenda mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Siku inayofuata ikija, hauanzii hapa ulipoishia, unaanzia kule ulikoanzia, ila utakuwa na neema ya kuomba mpaka hapa na kwenda mpaka hapa, lakini na kuvuka mpaka hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiomba, labda tuseme mwezi wa uliopita uliomba, wiki iliyopita uliomba, wiki iliyofuata haukuomba. Kwa hiyo ukirudi tena kuomba wiki ilo, kuna wiki umepita au kuna siku umepitisha hujaomba, ukirudi kuomba utakuwa na ugumu wa labda wiki moja iliyopita ulikuwa na uwezo wa kuomba dakika 15, ukaacha kuomba wiki moja. Ukirudi uwezo wako wa kuomba dakika 15 utaweza kuziomba dakika 15, lakini zitakusumbua. Lakini ukiwa na mwendelezo wa kuomba dakika 15, utakuwa na uwezo, ukiingia kwenye maombi unashtukia dakika 15 zimeisha bila nini? Bila kusumbuka. Na utakuwa na uwezo na stamina ya kuomba nusu saa, kuomba lisali moja, kuomba masaa mawili, kuomba masaa matatu, kuomba masaa manne, kuomba masaa matano. Kuna watu wanaomba usiku kucha, wanaomba. Kwa nini wanaomba usiku kucha? Ni kwa sababu walikuwa na nidhamu ya kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unapaswa ujitengenezee nidhamu ya kuomba kila siku. Haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 ni Yesu aliomba, maombi ya Bwana Yesu. Biblia inasema maneno yafuatayo. Biblia inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Huyu ni Bwana Yesu, alikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa nini aliweza kukesha usiku kucha katika kumwomba Mungu? Ni kwa sababu maombi kwake yalikuwa ni maisha, wala maombi hayakuwa ni jambo la tukio. Bwana asifiwe sana. Ili uwe na uwezo wa kuomba usiku kucha, ni muhimu ukajizoeza kuomba kila siku, ukakuza nidhamu yako ya kuomba kila siku. Bwana asifiwe sana. Na kutia moyo katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kuwa na nidhamu ya kuomba kila siku. Asifiwe Yesu Kristo. Sasa nidhamu ya maombi maana yake ni nini? Nidhamu ya maombi maana yake ni kuwa na nidhamu ya kuliombea jambo moja mpaka liwe na matokeo. Haleluya. Wengi huwa hatuoni kama Mungu amejibu maombi yetu kwa sababu tunaombea jambo hili leo, alafu kabla hatujaona utimilifu wake au matokeo yake tunahamia jambo jingine, tunahamia jambo jingine. Hatuwezi tukakaa kwenye jambo moja tuombe mpaka matokeo. Haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye aliombea jambo moja kwa muda mrefu. Huyu mtu anaitwa Ana binti Fanueli. Ana binti Fanueli aliombea jambo moja. Biblia inasema kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 32 wa 35 6. Anasema palikuwa na mwanamke, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake.
Miaka 84 aondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Huyu ni bibi. Biblia isemi ana miaka mingapi? Ile inasema umri wake wa kukaa mjane, miaka 84 ya ujane. Umri wake haisemi ni miaka gani, ila Biblia inaeleza umri wa yeye kukaa kwenye ndoa. Alikaa kwenye ndoa miaka 7,
7 jumlisha 84.
Anakuwa na miaka 91,
Nakuta miaka 18 mpaka 20.
Ana miaka 100 na kitu.
Mpaka 100.
Bwana asifiwe sana. Sasa alipofiwa akaona mambo ya kuolewa haya niache. Bwana asifiwe sana. Sikwambii wewe ukifiwa mambo ya kuoa na kuolewa yaache, sikwambii. Lakini huyu wakati huo alikuwa na mdada, akasema mambo ya kuolewa tena sina muda nayo, akaenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Alienda wapi? Kanisani. Alikuwa akifanya mambo machache tu, akiabudu, akiomba na kushukuru. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 50, mwaka wa 60, mwaka wa 80, mpaka mwaka 84 anafanya mambo machache tu hayo, anaomba, anashukuru, anaabudu. Bwana asifiwe sana. Miaka yote hiyo alikuwa anaombea nini? Biblia isemi ilikuwa anaombea nini, ila inaonyesha alishukuru baada ya Yesu kuwa ameletwa kanisani. Maana yake alikuwa anaombea Yesu azaliwe. Miaka 84 anaomba Yesu azaliwe. Haleluya! Kuna watu wako hapa wanasema, mchungaji, nimeomba sana. Ni kweli umeomba sana, ile miaka yako 2 ni kweli umeomba sana, lakini huwezi ukasimama mbele ya huyu mama ukamwambia nimeomba sana, kwa sababu miaka yako tu yenyewe haitoshi tu miaka yake ile ya kukaa kanisani. Hujafikisha miaka 84 ya kujumlisha miaka yako yote ya kuishi haijafika 84. Yeye ana miaka 84 ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa nidhamu ya kuomba inakutaka uliombee jambo moja mpaka litokee, mpaka litokee, na kuombea Mungu akupe neema ya kusubiri kwenye jambo moja unaliombea mpaka litokee. Bwana asifiwe sana. Uombe na kuomba mpaka litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye maombi unaliombea jambo moja mpaka litokee, Mungu huwa ni mwaminifu. Katika Mungu huwa ni mwaminifu, hajawahi kusema neno ambalo hawezi kulitenda. Hajawahi kunena neno ambalo hatakuwa mwaminifu katika kulitenda. Mungu ni mwaminifu, na yako maandiko mengi kwenye Biblia yanayomwonyesha kwamba Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Haleluya! Ni vile tu wewe unaomba au uendelee kuomba. Nidhamu ya maombi inamaanisha kuomba na kusubiri Mungu ajibu. Haleluya! Unajua kuna watu wanaomba vizuri kabisa na Mungu anakuwa amewajibu, lakini wanakuwa wameondoka. Bwana asifiwe sana. Sijui kama uliwahi kwenda mahali ukagonga kwenye nyumba ya mtu ukagonga, umegonga kwa muda mrefu, labda usiku, umemgongea mtu usiku, umemgongea alafu ukakata tamaa, ukaondoka. Alafu yeye naye alikuwa ndo amesikia, akaamka, akafungua, akaangalia nani alinigongea, hayupo, akarudisha, akafunga mlango, akarudi kulala. Bwana asifiwe sana. Sijui hiyo hali imewahi kupata. Aidha ni wewe umegonga au umegongewa. Unaenda kuangalia ile kugongea umuone. Sio kwamba umegongewa na jinamizi, ni mtu alikuwa anagonga ila alikuwa hana uwezo wa kusubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wengine huwa tunamgongea Mungu, tunagonga, tunagonga, tunagonga. Sio kwamba Mungu hasikii, anasikia, ila saa yake ya kuja haijafika. Ikifika wewe unakuwa umeondoka hapo, au umeondoa imani yako hapo. Unajua kuna mtu anaweza akawa anamwamini Mungu kwa kitu fulani, akakaa anaamini, akaamini mwaka wa kwanza, akaamini mwaka wa pili, akaamini mwaka wa tatu, alafu mwaka wa nne akaacha kuamini. Hajaondoka kwa Kristo, ila haamini hicho ambacho alikuwa anakiamini. Bwana asifiwe sana. Inawezekana wewe ni kijana unamwamini Mungu kwa mwenzi, umemwamini ukiwa na miaka 25 kwamba Mungu ananipa mwenzi. Umemwamini Mungu ukiwa na miaka 27, Mungu anipe mwenzi. Umemwamini ukiwa na miaka 30, Mungu anipe mwenzi. Umefikisha mwaka 40, umeondoa imani tena. Haleluya, haleluya. Sasa nidhamu inakutaka umuombe Mungu na umgoje Mungu kwenye hilo jambo mpaka litokee. Hata mvua inyeshe, hata mambo yabadilike, unabaki unamwamini Mungu kwenye hilo jambo mpaka litokee. Hiyo ndio inamaanisha nidhamu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya maombi. Haleluya. Nidhamu ya maombi inamaanisha kumgoja Bwana kwenye hilo jambo mpaka Mungu atokee. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26, Mathayo 26 mstari ule wa